Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? And of course leo Bongo Plus TV tumeona sio mbaya tukimtafuta shehe wetu Sheikh Sharif Majini azungumze kidogo kuhusiana na hili jambo ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mtu mzima Ommy Dimpoz pamoja na babake. Tunakumbuka kwamba mara ya kwanza alikataa kwamba sio babake, akaja akazungumza kwamba ni kweli ni babake, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea vikasababisha mpaka yeye hamkomsidi kama baba yake. Na pia amezungumzia kidogo swala la dini, kusema kwamba yeye ni mtoto haramu na ishi nyingine kama hizo. Tukasema sio mbaya tumtafute Sheikh Sharif Majini kwa sababu yeye ni shekhe pia anaifahamu hili swala kidini kidogo linakuwaje. E bana, mzee wangu heshima yako.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuniwezesha na kunipa afya, na nashukuru pia leo kwa kutembelewa na Bongo Plus kutokana na kadhia hii ambayo imekuwa ikiendelea katika vyombo vya habari na mimi mwenyewe nimekuwa nikiona katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Sasa sijui mlikuwa mnataka nifafanue kitu gani na kwa faida ya Watanzania na wasikilizaji. Naam.
Tunataka tufahamu kuhusiana na hii situation ilivyo, ni kwa nini kumetokea na huu mkanganyiko, na tumesikia pia kuna masuala ya kidini ambayo yanahusishwa kwamba Ommy Dimpoz anajiconsider kama ni mtoto haramu. Mtoto haramu ni mtoto wa aina gani?
Kwanza nataka nizungumze kitu kimoja. Hakuna mtoto haramu duniani. Duniani hakuna binadamu anayeitwa haramu. Haramu ni lile tendo ambalo unalolifanya kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amehalalisha ndoa, na alipohalalisha ndoa maana yake kila Muislamu anatakiwa afanye tendo la jimai ndani ya ndoa. Unapofanya ndani ya ndoa, maana yake lile tendo linaitwa la halali, umehalalishiwa. Na ndio maana yule mwanamke unamtolea mahali na unamhudumia, anakuwa wako, familia inajua ya kwako na ya kwake. Sasa watu wamekuwa na mazoea kwamba kinyume na maadili ya dini yetu ya Kiislamu, mtu anapochepuka baina ya mwanamke na mwanaume, wanapokutana katika lile tendo, wanapolifanya lile tendo pasina idhini ambayo imewekwa, lile tendo ndiyo linaitwa la haram, au tendo lile kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi nalo. Ndio maana mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume, kwamba hawa wakishapata ile adhabu ya bakora zao 100, na baadaye kama wakatubia, unaweza ukawaozesha. Wazinifu wanaoana, mzinifu anaolewa na mzinifu mwenzie wanaoana. Lakini haram ni lile tendo, lakini kiumbe anayezaliwa pale sio wa haramu, hawezi kuwa haramu. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba mimi ni mtoto wa haramu. Hakuna mtoto wa haramu duniani, isipokuwa lile tendo ndiyo tendo ambalo linalofanya uharamu wa mtu, lakini mtu hawezi kuwa haramu isipokuwa lile tendo. Kwa hivyo Ommy Dimpoz anaposema kwamba yeye ni mtoto wa haramu anakosea, anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Yeye sio mtoto wa haramu, isipokuwa lile tendo lilipofanyika ndio linaitwa la haramu, lakini yeye ni mtoto wa halali kabisa kabisa, na huyu anakuwa ni mtoto wa mama, hawi mtoto wa baba.
Okay. Kwa hiyo na ubini unakuwaje sasa kama ni mtoto wa mama? Mtoto anatakiwa atumie ubini wa mama kwamba anaitwa Omari pengine bin Mariam au inakuwaje?
Unaweza ukachukua ubini wa mjomba, unaweza ukachukua ubini, mfano Isa ibn Maryam alikuwa hana baba, ana mama, akaitwa Isa mtoto wa Maryam. Na unaweza ukachukuliwa ubini wowote ambao wewe utakaoona huu unaupenda. Anaweza akaitwa Omi Adam kwa sababu yeye ni mtoto wa Adam. Lakini kidunia sasa mtu anatumia jina la baba yake kwa sababu ya kidunia, lakini kiakhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yule mtoto anakuwa ni mtoto wa mama. Na hata katika kumuozesha au kumfungisha ndoa, maana yake wajomba zake ndio watahusika zaidi, kwamba wajomba wanatoa idhini au wanawatafuta walii. Na baba kama baba atabaki kuwa baba, kwamba yule ni mtu mzima, ana heshima zake, anatakiwa aheshimike, na si vizuri kwa Muislamu ambaye amesoma dini au anaijua dini akatoa aibu ya Muislamu mwenzie. Unaambiwa kwamba usitoe, idha arata an taf'ala shay'an fatadabbal aqibatahu fa in kana khairan fa amdhi wa in kana sharran fantahu. Pindi unapotaka kulifanya jambo, angalia lile jambo mwisho wake, likiwa la kheri lifanye, likiwa la shari liache.
Unapotoa kwamba jambo lile na aibu ya Muislamu mwenzio au aibu ya ndugu yako au aibu ya baba yako, hata kama ukasema sio baba yako lakini ndio baba yako, ukumbuke kwamba manii yake ndiyo yalosababisha wewe kuja duniani. Pasipo manii ya yule pengine wewe usingejulikana. Sasa unapotaka kuitoa aibu ya Muislamu mwenzio au aibu ya ndugu yako, kwanza lizingatie jambo lile mwisho wake. Unapotaka kulizungumza au kutenda jambo lolote, lizingatie mwisho wake. Ikiwa jambo hili mwisho wake ni mbaya, basi liache. Ikiwa jambo hili mwisho wake ni zuri, lifanye. Mwisho wake mbaya ni vipi? Mwisho wake mbaya ni kutoa aibu za mzazi ambaye hata kama katika maisha alikutelekeza, utakiwa kutoa aibu zake kwamba huyu mzazi alikuwa mbaya, alimtenda mama yangu, na kwa nini uhukumu sehemu moja? Unajua kitu gani ambacho kilichotokea katika maisha ya kale? Ni kweli wako wazazi ambao waliwafanyia wenza wao mambo mabaya, wanaume waliwafanyia wenza wao mambo mabaya, wako wanawake pia waliwafanyia wenza wao mambo mabaya, wako wanaume ambao pia walikimbia majumba yao, wakaacha majumba yao, wakakimbia wakaacha wake zao na majumba ya kifahari, hata majumba ya kimaskini. Umeshanaelewa vizuri eh? Lakini ukumbuke kwamba mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu, na inna akramakum indallahi atqaku, hakika mtu aliyekuwa bora mbele za Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Ni mangapi ambayo sisi tunatendewa mabaya katika dunia hii? Ni mangapi ambayo sisi mwanadamu mwenzio anayokutendea mabaya na mwanadamu anakusamehe? Mimi nachowahusia tu wasanii wajifunze kusamehe, kwa sababu maisha ya dunia ni ya kupita. Hautoishi miaka 1000, hautoishi miaka 100, hautoishi dahali na dahali, kwamba kuna siku utaingia katika udongo. Lakini kuna siku utakapoingia katika udongo, yule yule unayemwona mbaya ndiye atakayekukumbuka wewe na kukuombea dua wewe, ndiye atakayekusema wewe kwa wema na atakayekusema wewe katika kheri, kwa sababu dunia hii tunapita, majumba, magari, wanawake wazuri, vyeo tulivyokuwa navyo, na jinsia tulizokuwa nazo, tunajiona ma handsome boy, wanajiona wanawake kwamba ni wazuri, kwamba ukumbuke kuna siku utaingia katika tumbo la ardhi alafu utaoza, na ukishaoza hakuna atakayeweza tena kukupa msaada pale, unabaki wewe na Mungu wako. Sasa mimi nilipoangalia katika ile clip nimekuta kwamba mzee hana ubaya wowote. Mzee kajinunulia labda bajaji zake mbili, maisha yake yanaenda. Unamsaidia mzee, ameshukuru, anasema nashukuru. Kwani kuna baya gani anaposema yeye mimi mzazi wa fulani? Kidunia anasema, kiakhira haya ni mambo ya dini, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule pia umri umeshaenda, ameshaikinai dunia. Ukimwangalia leo yule mzee utamkuta labda ana miaka 70 au 67, 68, dunia ameshaikinai. Raha unazokula wewe ni raha ambazo unazila kwa muda tu, lakini ukumbuke kwamba kadiri unavoishi usiku na mchana unatafuna umri wako. Usiku unatafuna umri wako, mchana unatafuna umri wako. Hujui kwamba utakufa usiku, hujui kwamba utakufa mchana. Yaani tuko katika mzizi ambao umepita katikati ya shimo. Chini ya shimo kuna simba anakuangalia, chini ya shimo kuna nyoka anakuangalia wewe, na juu ya shimo kuna simba ambaye anakuangalia wewe, na katikati kuna mzizi umepita ambao ndio umri wako. Na baada ya mzizi kupita, tone la asali linadondoka, unalilamba wewe, unajisahau kwa sababu ya tone la asali. Watu wengi leo wanajisahau kwa sababu ya mafanikio. Watu wengi leo wanajisahau kwa sababu ya neema walizokuwa nazo. Wanaweza wakawadhalilisha mama zao, wanaweza wakawadhalilisha baba zao, na wanaweza wakawadhalilisha hata ndugu zao. Ni wangapi katika familia ambao walitengwa na ndugu zao, walitengwa na wazazi wao, walitengwa na majirani zao, wakaonekana hawana maana, lakini baadaye walikuja wakapata heshima kubwa na wakapata hadhi kubwa na wakapata neema ambazo Mwenyezi Mungu anazozitoa. Kwa hivyo tunapozungumza mtoto wa haramu hayupo, ila lile tendo ndiyo tendo la haramu baina ya yule mwanamke na mwanaume waliolifanya, wale ndio wamefanya tendo la haramu. Na ingekuwa kuna mtoto wa haramu, basi ingekuwa tumziki akifa anatupwa, si haramu? Anaenda tu anafukiwa. Kwa nini hata ukifa unasomewa, kama ni talakini, kama ni dua unaombewa? Kwa sababu wewe ni binadamu, una heshima yako, una hadhi yako, una namna yako. Inna akramakum, Mwenyezi Mungu amewafanya wanadamu waliokuwa bora ni wale wacha Mungu. Mcha Mungu mimi na wewe hatuwezi kumjua ni nani.